KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Tarehe 22 ndo ile dua yetu Kisugu.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu tuanze moja, tumalize mechi tutakwenda kwenye dua. Dua ipo na itafanyika.
Dua inafanyikia wapi Mikoi?
Bado inakuwa siri yetu kwa sababu hii dua ni vita. Hatuwezi vita ukaitangaza silaha zote ambazo wakafanyaje takazotumia, lakini waandishi habari tarajieni kwamba hilo lipo. Kwanza tuanze na 21, baadaye tutamaliza 22. Na niwaondoe wasiwasi watu. Dua lipo na dua itafanyika. Niseme tu wallahi wa billahi wa tallahi, tumedhamiria tutafanya. Mama kasema kuna watu wanapinga, wache waendelee kupinga. Sisi wanadamu, wakati Mungu anataka kutuleta katika dunia, Mungu alifanya surprise kwa malaika akawaambia nataka kumuumba mwanadamu katika dunia. Wakamwambia Mungu usimpeleke Kisugu, atafanya fujo. Sasa usitegemee, usifikirie jambo ambalo wewe unaliwaza watu wote wakafanyaje? Wakalikubali. Hata sisi kuletwa katika dunia malaika kukubali, wewe unakubali hilo? Lakini Mungu kwa sababu ameshaamua tufanyaje? Sisi tulioamua kwenda kusoma dua tutasoma. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, inaonekana neema kubwa ipo, vifaa vimekamilika, bado vichache.
Mpaka sasa hivi bado nini? Bado nini hakijapatikana? Mbuzi tayari.
Inna Allaha, hakika mwenye kusubiri Endeleeni kusubiri waandishi, mtasikia.
yupo pamoja. Watu wanajiuliza Kisugu mnaenda kusoma dua, je, wenyewe nyinyi mpo wasafi?
Ndio nia yetu, dhamira yetu. Kama sisi wachafu, Mungu apite na sisi. Sisi hatuendi kuchagua. Kama kweli Kisugu mnafiki, kwa nini dua imwache? Ipite. Kama Kisugu mmoja anaondoka, watu Simba watu 1000 wanapata raha, kuna dhambi? Haondoke Kisugu. Kisugu nani? Haende.
Kisugu po tayari. Wanasema dua isije.
Lakini cha ajabu na niseme na niwaambie waandishi habari, ninyi, yuko dada yangu mmoja nampenda sana anaitwa Malaika. Kama na yeye anashiriki katika vitendo vya kuhujumu Simba kwa sababu ya content yaache. Ninyi waandishi nao mnaingia katika usaliti wa kusaliti Simba, katika ile itamwacha mtu salama. Tuko serious na hili. Tumedhamiria. Na niwaambie historia ndogo hii, Simba sio mara ya kwanza kusoma hichi kitu. Mzee wangu anajua hapa. Nendeni mkaangalie 2012, 2013. Tunakosa ubingwa sisi miaka minne mfululizo. Ndio tunakwenda kupata draw 11. Wazee wetu waliita dua mashehe wakaomba dua Msimbazi. Kilichotokea leo sitaki kukizungumza kwenye mic. Nendeni mkatafuta hiyo story, nini kilitokea.
Kilitokea nini Mikoi?
Nimesema nendeni mkatafute nyinyi waandishi wa habari.
Mnatarajia nini?
Sio kwa ufupi, hata kama refu siwezi kuzungumza hilo.
Kwa hiyo Kisugu tutarajie dua.
Yes.
Kuna baadhi ya watu wanauliza dua itasomekewa maeneo gani, kwa sababu wanatamani kwenda kushiriki.
Huwezi kumwambia adui yako na kuja njia gani napita, atakupiga. Ila nenda kawaambie Watanzania. Nenda mkawaambie wana Simba. Na waandishi wa habari mjiwaambie kwamba kina Kisugu wamedhamiria dua wanakwenda kusoma. Aidha wapi haitakuhusu, lakini wewe amini kwamba dua itafanyaje?
Watu wengine hawaruhusiwi kufika.
Nasema dua. Yule ambaye ndiye muhusu ndiye ambaye atakayezuria kwenye hii dua. Lakini kwa sababu Beki Kisiki wewe mwenzangu, ikifika Jumatatu tarehe 21 saa 7 mchana nipigie simu, nitakuwa wapi dua ipo.
Tarehe 21 tutakuwepo KMC pale.
Tarehe 22, sorry, tarehe 22. Nipigie
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.